Filamu inaanza kwa kumtambulisha Saski, mbunifu wa mavazi aliyefanikiwa ambaye anajiandaa kwa maonyesho yake ya mitindo. Mchumba wake Deni pia yuko katika eneo hilo hilo na kwa wasiwasi anamuomba asichelewe kufika kwenye sherehe ya siku yake ya kuzaliwa jioni hiyo. Akiwa na haraka, Deni anamuomba Saski abadili viatu alivyonavyo kwa sababu hapendi muonekano wake, kisha anaondoka. Baada ya hapo, mtabiri maarufu wa bahati mwenye umri mkubwa anamkaribia Saski na kujaribu kumshawishi akubali kufanyiwa utabiri. Baada ya kuketi, mtabiri huyo anaweka kadi tatu juu ya meza na kumuomba Saski achague moja. Saski anachagua kadi na mtabiri anaiangalia huku akitabasamu, kisha anamwambia kwamba kadi hiyo inaashiria kuwa hivi karibuni ataingia katika njia mpya ya maisha. Baadaye mtabiri anamkabidhi hirizi rafiki wa Saski aitwaye Andra na kumuomba amhimize Saski kila wakati kukumbuka njia hiyo mpya. Baadaye Saski na Andra wanaondoka. Andra anajaribu kusoma hirizi hiyo, lakini Saski anakasirika kwa sababu siku zote amekuwa akiona hirizi na utabiri wa bahati kama ushirikina tu na anaamini watu hawapaswi kuamini mambo hayo. Andra anajaribu kumshawishi Saski akamilishe ibada hiyo ya kichawi kwa kuzunguka mara tatu huku akiwa amefumba macho. Saski anapofungua macho yake, anajikuta mbele ya duka la viatu. Andra anamwambia kwamba uchawi umefanya kazi kwa sababu Saski alikuwa anafikiria kununua viatu kama mchumba wake alivyomuomba. Wanaingia ndani ya duka la kukutana na muuzaji anayeitwa Rio. Rio anawaambia Saski na Andra kwamba duka bado linaandaliwa na kwa sasa hawezi kuuza chochote. Saski anamwambia Rio kwamba hana muda mwingi wa kuchagua viatu. Rio anakubali na anamruhusu afanye ununuzi wa haraka. Saski anachagua jozi ya viatu na kujaribu kuvivaa. Rio anatambua kwamba viatu hivyo haviendani na tabia ya Saski na anamwomba amruhusu achague jozi inayofaa zaidi kwa ajili yake. Baada ya kuchagua viatu hivyo, Rio anamsaidia Saski kuvivaa. Mwishowe Saski anaamua kuvinunua.
Wakati huo huo, Deni, mchumba wa Saski, anampigia simu na kumuomba aje haraka kwenye sherehe. Saski anamuomba Rio ampatie viatu haraka na analipia. Hata hivyo, Rio anapoteza umakini na kwa bahati mbaya anaweka jozi nyingine ya viatu ndani ya boksi. Saski anamuaga rafiki yake na kuingia kwenye teksi ili kwenda kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mchumba wake. Akiwa njiani, anaamua kuvaa viatu vyake vipya, lakini anapofungua boksi, anashangaa kugundua kwamba amechukua jozi isiyo sahihi ya viatu. Saski anamuomba dereva wa teksi amrudishe tena kwenye duka la viatu haraka. Wakati huo huo, Deni anampigia simu Saski na kumkosoa kwa kuchelewa. Kisha anamwambia kwamba anamsubiri na kwamba sherehe haitaanza bila yeye. Saski anarudi dukani, lakini ghafla ndoo ya rangi inamwagika juu ya kichwa chake na kuharibu nguo na nywele zake. Saski akiwa analia na mwenye hasira kali, anamfokea Rio, akimlaumu kwa misukosuko yote iliyotokea kwa sababu alimpa viatu visivyo sahihi. Rio anajaribu kumsaidia na anampeleka Saski chooni ili aoshe uso wake. Hata hivyo, Saski kwa hasira anamwambia kwamba alipaswa kwenda kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mchumba wake na sasa kutokana na matukio haya yote hawezi kuhudhuria. Akiwa katika hali ya msongo mkubwa, Saski anachukua simu yake na kujaribu kumpigia mchumba wake ili kumweleza kilichotokea. Lakini kabla Deni hajapokea simu, Saski anajaribu kukata. Katika wakati mbaya, Deni anapokea simu hiyo na anamsikia Rio akizungumza na Saski. Deni anasikia sauti ya Rio ikimshauri Saski avae shati na aende kwenye sherehe. Deni anakasirika sana na anaamini kwamba Saski anapanga kumsaliti. Kisha bila uwepo wa Saski, anatangaza kwamba sherehe ianze. Masaa machache baadaye, Saski anafika kwenye sherehe na anajaribu kumtakia Deni heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini Deni anamuuliza kuhusu mtu aliyekuwa akizungumza naye. Anasema kwamba alisikia kila kitu kupitia simu. Saski anajaribu kumtuliza Deni na kumweleza kilichotokea, lakini hamwamini na anamshutumu kwa kudanganya na kumsaliti. Deni anapoteza kabisa udhibiti wa hisia zake na kupaza sauti yake, na wageni wote wanasikia mabishano yao. Saski anaamua kuondoka kwenye sherehe na kurudi kwenye duka ambako alinunua viatu. Ana hasira sana kutokana na kila kitu kilichomtokea. Saski anavua viatu vyake na kuvitupa ndani ya duka. Kwa bahati mbaya, viatu hivyo vinampiga Rio kwa nguvu kichwani na kumfanya apoteze fahamu.
Saski haraka anampeleka Rio hospitalini akionekana kuwa na wasiwasi wa kweli kuhusu kile kilichomtokea. Andra anafika hospitalini na Saski anamwambia kwamba amevunja uchumba wake na Deni.
Saski alikuwa amehuzunika sana kwa sababu familia tajiri ya Deni ilikuwa inalipia matibabu ya mama yake bila malipo. Ghafla, Rio anaamka kutoka kwenye hali ya kupoteza fahamu na anamuomba Saski pamoja na rafiki yake wafunge duka lake. Siku iliyofuata, Rio anaenda kwenye mahali pa kazi pa Saski pamoja na Andra na kujaribu kuomba msamaha kwa matukio ya usiku uliopita. Anamwambia Saski kwamba yuko tayari kumsaidia kurekebisha uhusiano wake na mchumba wake. Hata hivyo, Saski anakataa msaada wa Rio. Wakati huo huo, Saski anapokea simu kutoka kwa mama yake akimwomba amsaidie kujiandaa kwa ajili ya ibada ya kutoa pepo, kwa sababu maisha ya mama yake yamekuwa katika hali ya vurugu kwa muda mrefu, hasa tangu Saski alivyovunja uchumba wake. Baada ya kusikia kuhusu tatizo la mama yake, Rio anaamua kumsaidia. Rio anaenda kwenye mgahawa ambapo alipaswa kukutana na Saski, lakini inaonekana Saski amesahau miadi yao na badala yake ameenda kumtembelea mama yake. Rio anamsubiri siku mzima. Jioni, Saski anaenda nyumbani kwa Rio na kuomba msamaha kwa kusahau miadi yao. Rio anaamua kumsamehe, lakini kwa sharti kwamba kesho yake asubuhi aende naye kwenye soko la viatu kwa sababu alipoteza siku yake yote akimsubiri na hakufanya manunuzi yoyote. Asubuhi iliyofuata, Rio na Saski wanakutana na kupanda pikipiki ya Rio kuelekea kwenye soko la wauzaji wa viatu. Wanapofika, Saski kwa furaha anaanza kumpiga picha Rio wakati anapojadiliana na wauzaji ili kununua viatu kwa ajili ya duka lake. Saski na Rio wanakuza urafiki wa karibu haraka na baada ya muda wanaanza kukutana mara nyingi zaidi. Saski humsaidia Rio kila wakati katika kuandaa na kupanga duka lake.
Wakati huo huo, watu wa mchumba wa zamani wa Saski wanaendelea kumfuatilia, wakiripoti kila undani wa maisha yake kwa Deni. Siku ya ufunguzi wa duka la Rio, Saski yupo pamoja naye. Rio anamuomba akate utepe wa ufunguzi mbele ya umati wa watu kwa sababu alikuwa mteja wa kwanza kununua viatu kutoka kwake. Saski kwa furaha anakata utepe huo. Ghafla, Deni anaingia dukani akiwa na watu wake na anamtaka Saski arudi nyumbani pamoja naye. Saski kwa hasira anapaza sauti na kuanza kubishana na Deni. Rio anaingilia kati akijaribu kumzuia Deni asimchukue Saski kwa nguvu, lakini Deni kwa msaada wa watu wake anamshambulia Rio na kumpiga. Usiku huo, Saski anarudi nyumbani kwa mama yake. Mama yake anamwambia kwamba Deni alikuja na kuomba msamaha kwa tukio lililotokea kwenye duka la Rio. Anamwambia kwamba atahisi amani tu akiwa na Deni kwa sababu anatoka kwenye familia tajiri na anamsaidia katika matibabu yake. Saski anajaribu kumtuliza mama yake. Anamwambia kwamba atajaribu kutimiza ombi lake kwa sababu ana wasiwasi kuhusu ugonjwa wake. Siku iliyofuata, Saski anamtumia Rio ujumbe akimshukuru kwa kila kitu alichomfanyia na kuomba msamaha kwa tukio lililotokea siku ya ufunguzi wa duka. Inaonekana kwamba Saski ameanza kuwa na hisia za upendo kwa Rio. Baadaye, Rio anazungumza na mama yake kuhusu msichana aitwaye Tiara ambaye anakuja kumtembelea. Mama yake anapendekeza kwamba afikirie kuhusu uhusiano wake na Tiara kwa sababu familia yake imekuwa ikimsaidia kufadhili mradi wake na pia ni marafiki wa zamani wa familia yao. Siku iliyofuata, mama wa Rio anamtembelea pamoja na Tiara. Tiara ambaye anaonekana kuwa na hisia kwa Rio anajaribu kuwa karibu naye zaidi. Anaeleza kwamba anavutiwa na biashara ya kuuza viatu nje ya nchi na kwa muda mrefu amekuwa akitafuta mtu mwenye maslahi yanayofanana na yake. Baadaye, Saski anakutana na Rio na kujaribu kumrudishia shati ambalo alikuwa amemkopesha kwa sababu ana nia ya kuolewa na Deni. Rio kisha anamuomba Saski aandamane naye kwenda nyumbani kwake. Wanapofika, Rio anakutana na familia ya Saski. Wanatumia siku nzima pamoja na wanaonekana kuwa na furaha.
Siku iliyofuata, Rio na Tiara wanatembelea kiwanda cha viatu kinachomilikiwa na Rio. Tiara anaanza kuzungumzia mradi wake na anamwambia Rio kwamba angependa kushirikiana naye katika biashara ya kuuza viatu nje ya nchi. Rio anatambua kwamba Tiara ana tabia ya ukali na kutokuwa na heshima kwa wafanyakazi. Baada ya kuondoka kiwandani, Tiara anakutana na kundi la wafanyakazi wanaoandamana kumpinga, lakini anapuuza maandamano hayo na hata haangalii upande wao. Rio na Tiara wanarudi nyumbani na familia zote mbili zinakusanyika pamoja. Rio kisha anamsaidia Tiara kuvaa pete ya uchumba na uchumba wao unatangazwa rasmi. Tiara anatangaza kwamba ana mpango wa kuanzisha kampuni mpya pamoja na Rio kwa ajili ya biashara ya kuuza viatu nje ya nchi. Wakati huo huo, Saski na mchumba wake Deni wanajiandaa kwa ajili ya harusi yao.
Baadaye, Saski anaamua kwenda kwenye duka la Rio pamoja na Andra kununua viatu vya harusi. Rio anapomwona Saski anakasirika. Tiara pia yupo dukani na Saski anahisi huzuni pamoja na wivu anapomwona. Saski kwa hasira anaamua kuondoka dukani na baada ya kutambua kwamba kuna mwanamke mwingine ameingia katika maisha ya Rio, anaamua kujitenga naye. Baadaye, Saski anaenda kwenye soko la wauzaji wa viatu pamoja na Deni, soko ambalo Rio pia anahusiana nalo. Wanapofika sokoni, Saski anashangaa kumwona Rio pamoja na Tiara. Anajaribu kubaini kama Tiara ni mchumba wa Rio. Baada ya kuthibitisha jambo hilo, Saski anarudi nyumbani pamoja na Deni. Baadaye, fundi wa viatu anatuma viatu kwa Saski, lakini jina lake limeandikwa pamoja na la Rio juu ya viatu hivyo. Deni anakasirika sana na anamwambia Saski kwamba hatakubali viatu hivyo na hatamlipa fundi wa viatu. Siku iliyofuata, Saski kwa hasira anampigia Rio simu na kumwambia akae mbali na maisha yake kwa sababu hataki tena kumuona. Wakati wanazungumza kwenye simu, Rio anatambua kwamba Saski yuko mahali pale pale alipo. Rio anaenda kwa Saski na kukiri upendo wake kwake. Anaeleza kwamba wote wawili wanajaribu kuoa au kuolewa na mtu asiye sahihi. Saski analia na kumwambia Rio kwamba lazima achague kuolewa na Deni na kuendelea na maisha yake pamoja naye, kisha anaondoka. Baada ya hapo, Saski anakutana tena na mtabiri wa bahati aliyekutana naye mwanzoni mwa hadithi. Mtabiri huyo anamwambia kwamba hayuko kwenye njia sahihi na anamkabidhi unyoya ili umuonyeshe njia sahihi. Wakati huo huo, Andra amekaa kwenye mgahawa anapogundua wasichana kadhaa waliokaa karibu wakizungumzia kuhusu Deni. Andra anawatazama kwa makini na kugundua kwamba Deni anamsaliti Saski na ana mawasiliano nao. Andra anaamua kurekodi tukio hilo na kumtumia Saski video hiyo. Saski anashangaa sana baada ya kuangalia video hiyo na anaenda kumwona Deni. Hata hivyo, Deni anamshangaza kwa kusema kwamba wao wanaoana tu kwa ajili ya manufaa ya pande zote mbili. Saski anatambua kwamba Deni hampendi na anaamua kuvunja uhusiano wao. Baada ya kuondoka, anarudi nyumbani na kugundua kwamba mama yake ameugua na amepelekwa hospitalini. Wakati huo huo, harusi ya Rio na Tiara inaahirishwa kutokana na tofauti ndogo zilizotokea kati yao. Baadaye, Rio anazungumza nyumbani na mtu anayefanya kazi naye katika biashara ya viatu. Anakiri kwamba aliandika kwa makusudi jina lake pamoja na la Saski kwenye viatu kwa sababu alipomuona mara ya kwanza kwenye soko la viatu, alihisi muunganiko fulani naye. Anamwambia kwamba wote wawili wanalazimika kuchagua watu wasio sahihi katika maisha yao. Ghafla, Rio anamuona Tiara ambaye amesikia mazungumzo hayo na anaonekana kukasirika. Anaondoka, lakini Rio anamfuata, anampa pete, anaomba msamaha na hatimaye anaondoka kwake. Wakati huo huo, Saski anabaki hospitalini pamoja na mama yake. Andra anamwomba asome barua aliyotumiwa na Rio, ambapo anaeleza nia yake ya kusafiri na kumtakia mafanikio. Saski anaamua kumtafuta Rio haraka, na mama yake anamhamasisha kufanya hivyo, akimwambia kwamba ana haki ya kuchagua mwenza wake wa maisha kwa uhuru. Wakati huo huo, Rio anafunga duka lake la viatu ili kuelekea uwanja wa ndege. Saski anafika dukani, lakini anakuta limefungwa na anahuzunika sana. Kabla hajaondoka, anachukua unyoya aliopewa na mtabiri wa bahati na kuurusha angani. Unyoya huo unaangukia mbele ya duka la Rio na Saski anahisi kukata tamaa. Ghafla, Rio anatokea kutoka dukani na kumwambia kwamba alijua angekuja kumtafuta. Mwishoni mwa filamu, Rio anamkabidhi Saski jozi ya viatu vilivyoandikwa majina yao wote wawili. Kisha anamsaidia kuvivaa na hatimaye wanaamua kuishi maisha yao pamoja. La mpaka kufikia hapa tunahitimisha filamu yetu nzuri sana inayokwenda kwa jina la A Perfect Fit ya mwaka 2021. Tukutane katika filamu zijazo hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Mr. D Swahili Movie. Kama bado haujasubscribe, fanya kusubscribe ili usipitwe na filamu zijazo.